Subira na uvumilivu, na zaidi ya yote amkinge na shari mbalimbali kutoka kila sehemu za dunia yetu, tuendelee kunufaika na utumishi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nafanya jukumu hili ambalo ni jukumu la kwa mujibu wa chama chetu ni jukumu la kikatiba kwa chama chetu cha Mapinduzi, ambapo serikali inawasilisha utekelezaji wa ilani ya chama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa, mimi ni kamisa, lakini ndio mkuu wa mkoa wa Pwani. Haya yanayowasilisha ninafanya kwa niaba ya wenzangu wote ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha haya yatokee. Nikushukuru wewe na wenzako katika kamati ya siasa ya mkoa na viongozi wote wa chama chetu kwa kuendelea kunilea vizuri pamoja na kutulea na pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao nao ndio makamisa katika ngazi za wilaya. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa sababu tunafahamu haya tunayofanya lazima yawe yamepitishwa katika bajeti ya serikali. Kama jambo halijapitishwa bajeti hatuwezi kulitekeleza. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa msaada wao wanayotusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana katibu tawala wangu wa mkoa na skauti mkuu Rashid Mchata. Yeye ndiyo mtendaji mkuu wa shughuli za utumishi wa umma katika mkoa wetu wa Pwani na ndio anasimamia utendaji wa serikali na taasisi za serikali katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini vile vile nichukue nafasi hii niwashukuru sana makatibu tawala wa mikoa wa wilaya, niwashukuru sana wenyeviti wa halmashauri, niwashukuru sana wakurugenzi wa halmashauri, niwashukuru sana watendaji wa serikali katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu serikali ina taasisi zake, na katika mkoa wetu wa Pwani tuna taasisi mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zimeshiriki katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani vizuri. Nitaje baadhi yao. Niwashukuru sana TANROADS, niwashukuru TARURA, TANESCO, DAWASA, RUWASA, Tume ya Umwagiliaji, Tume ya Ushirika, TFS, TEMESA, TRA, Tume ya Madini, NARCO, Idara ya Mahakama pamoja na taasisi zote ambazo kwa namna moja au nyingine zimeshiriki katika kuhakikisha kwamba tunakamilisha majukumu yetu ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yangu ni kuwasilisha utekelezaji wa ilani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kutekeleza kuanzia Januari mpaka Juni mwaka huu. Lakini tumeshauriana na tumeona ni busara, kwa sababu tunafanya tukio kama hili, basi tuanze kutekeleza kuanzia Machi 2021 mpaka Juni 2023, kipindi ambacho tunaona ni cha serikali ya awamu ya sita imeshiriki katika kutekeleza haya. Na ndani ya kipindi hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tuna utekelezaji, taarifa ya utekelezaji kwa miezi 6 kuanzia Januari mwaka huu mpaka Juni mwaka huu. Unaona Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani tunayotekeleza ndio hii hapa. Katika ilani hii kuna maelekezo mahsusi ambayo mkoa wetu umetamkwa utekeleze. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maelekezo ya jumla ambayo yametolewa kwa ujumla wake, lakini yanaugusa mkoa wetu. Kwa hiyo katika wasilisho letu la leo nitatoa taarifa utekelezaji wa maelekezo mahsusi, lakini pia utekelezaji wa maelekezo ya jumla.
Sisi kutoka wilaya zetu mbalimbali tuliowaalika kwa kuweza kuhudhuria. Tuna mzee wetu kutoka Kibiti. Baba, unaweza kusimama kidogo? Asante. Asante baba. Tuna mzee, kaa mzee wangu. Tuna mzee wetu kutoka Kibaha vijijini. Tuna mzee wetu kutoka Mkuranga. Tuna mzee wetu kutoka Kibaha CCM oye! Viongozi wenzangu wote, leo tumekutana katika kutekelezwa matakwa ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Maelezo marefu yametolewa na katibu wetu wa chama juu yetu ya siku ya leo, lakini naomba nichukue fursa ya kipekee kumshukuru sana sana mkuu wa mkoa wetu, kamisa na wasaidizi wake. Niwashukuru pia na wakuu wa wilaya wote ambao ni wasaidizi wa mkuu wa mkoa, na wao niwashukuru na wasaidizi wao katika maeneo ya wilaya zote tangu Bagamoyo mpaka Rufiji. Ndugu viongozi, kabla ya kuja kuhitimisha leo, kamati ya siasa ya mkoa ilipata fursa ya kwenda kuzunguka wilaya zote kasoro Mafia kuangalia utekelezaji wa ilani. Kuna maeneo hatukuwa na mkuu wa mkoa kwa sababu ya kazi nyingine, lakini kuna maeneo tulikuwa na mkuu wa mkoa. Yale maeneo tuliyazunguka ndiko ambako ninyi wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa mnaishi. Kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, napenda nitamke kwamba tunawashukuru sana viongozi wetu wa serikali katika ngazi za wilaya kwa kujitahidi kusimamia utekelezaji wa ilani kwa kiasi kikubwa kwa uzuri. Kwa miradi ambayo tulipangiwa kwenda na hatimaye tukataka katika kufika katika wilaya kwenda katika miradi ambayo haikupangwa kwa kuwastukiza viongozi wa maeneo hayo. Tumeridhika kwamba kazi inafanywa vizuri na kwa utaratibu unaokubalika. Mama Samia oye! Mama Samia ameteremsha pesa nyingi katika mkoa wetu kwa ajili ya maendeleo kwa miradi yote inayohusu maisha ya mwanadamu: maji, afya, elimu, barabara na miundo mbinu mingine ya kitaifa. Zipo pesa zimekuja kwetu katika mkoa, lakini zipo pesa zimebaki serikalini, lakini miradi ya maendeleo inafanyika ndani ya mkoa wetu. Miradi yote inakwenda vizuri. Leo tumekutana kupokea sasa taarifa ya kitaalamu.
Wajumbe, kamati ya siasa ya mkoa ilifanya ziara katika halmashauri kama zilivyotajwa hapo: Bagamoyo, Chalinze, Mji, Kibaha Vijijini, Kisarawe, Rufiji, Kibiti na mpaka tukamalizia Rufiji. Katika ziara hiyo, ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa ilikagua miradi mbalimbali ikiwepo maji, umeme kama ilivyoonyeshwa katika picha yetu tuliyoiona hapa. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa inaleta mapendekezo kwa halmashauri kuu. Moja, halmashauri kuu impongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi za miradi ya maendeleo katika mkoa huu wa Pwani. Ndugu mwenyekiti, azimio la pili, kamati ya siasa inaleta kikao hiki kimpongeze mkuu wa mkoa na wasaidizi wake wote kwa usimamizi mzuri walioufanya pale walipopata pesa, walipopata wafadhili, walisimamia kwa kiwango cha juu sana kutekeleza ilani ya CCM. Kamati ya siasa inaleta pendekezo kwa halmashauri hii kuwapongeza viongozi wote wa chama ngazi za wilaya, kata, matawi mpaka shina kwa ushirikiano mzuri waliouonyesha kwa viongozi wa serikali Hata pale pesa zilipofika, wao walishirikiana nao katika kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kwa kiwango cha juu sana. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa inapendekeza kwa halmashauri hii, kazi hii yote imetoka kwenye mawilaya na mawilaya wamefanya kazi kubwa huko ya kukagua, na maazimio yao tayari yameshafika mkoani na mkoani yameshafika kwa mkuu wa mkoa na kufika serikalini. Kwa kupitia ilani hii, kamati ya siasa inapendekeza halmashauri kuu hii ipokee taarifa hii na baadaye tuwape nguvu watendaji wa serikali wakaendelee kukamilisha pale ambapo bado kulikuwa hakujakamilika. Ndugu mwenyekiti, naomba kuwasilisha maazimio haya.